Mama, kuna kauli ya Haji Manara anasema Zaylissa alienda pale na vipedo kwa amemtengenezea brand. Ni kweli au unaona si kweli? Lakini pia kumtengeneza kamtengeneza, kumweka mjini kamweka kweli, kumtengenezea ramani kamtengenezea. Haji Manara Mwenyezi Mungu kambariki mkono wa kupeleka watu mjini.
Mm.
Unajua kuwa na ule mkono inaitwa Midas touch, amezaliwa hivyo.
Mm.
Unajua watu wanaweza wakasema hajakamilika mtu, ana mapungufu kila siku, tuongelee mazuri yake.
Mm. Mm. Ana mazuri yake tu.
Mfalme Suleiman mama au Mfalme Daudi kwenye vitabu vya dini ukifuatisha walikuwa na mambo yao pia, lakini ndio walikuwa God's favorite.
Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Mungu alikuwa anampenda ule Mfalme Daudi, unaambiwa kuliko chochote.
Mhm.
Mfalme Daudi alimkuta mwanamke anaoga akamtamani, na alikuwa mke wa mtu, na akafanya figisu mpaka akamuoa yule mwanamke.
Mm. Do. Do.
Mimi nimesoma ile historia.
Mhm.
Kwa hiyo lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alikuwa anampenda Mfalme Daudi.
Mm.
Kwa unapomzungumzia mtu kama Haji Manara, Haji Manara Mungu amempa kipawa.
Mm.
Yaani ana ile Midas touch. Ni mtu ambaye akigusa hii funguo hii inageuka kuwa dhahabu.
Mm. Ndiyo.
We are not looking for his weaknesses, whatever he has, lakini ana nguvu ile Midas touch, ana mkono hasa wa kugeuza kitu kuwa dhahabu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa alivyokuwa na wanawake wote kawatengenezea njia ya kuishi, including Zaylissa.
Mm. Ndiyo.
Alikuwa na maisha ya kawaida, lakini baada ya Haji Manara maisha yao ya kawaida nyumbani hatujui, lakini ile fame, the public fame, dada yule kaipata, na ndio imemfungulia milango.
Mm.
Amepata endorsement nyingi zaidi, amekuwa ameongelewa huu mwaka zaidi na mwaka uliopita, amekuwa kwenye front pages kubwa Afrika.
Ndiyo. Mm.
Ilikuwa ni swala la wao wenyewe tu kuangalia wangeweza kuishi vipi, lakini labda Mwenyezi Mungu alikuwa yule mtu sahihi wanavyosema.
Ndiyo.
Kwa Mungu ana sababu zake.
Sawa sawa.
Lakini mama, swala la vipedo ni kauli ya kashfa na udhalilishaji, kwamba ulikuja kwangu na vipedo sijui nini. No, si tulimfanyia Onesmo interview Zaylissa, alikuja hapa very beautiful.
Mm.
Yani anajipenda kwanza, ni binti ambaye anajipenda. Ni kwamba ameenda kwake amempa brand.
Mashallah.
Brand kumtengenezea urembo kampa.
Ndiyo.
Watu wamemwona Zaylissa kwenye jicho tofauti sasa la kufanya naye kazi.
Mm.
Lakini vipedo no. Kingine mama, lazima tuseme ukweli na lazima nini. Hiyo ni kauli ya udhalilishaji na ni kauli ya nini wanasema.
Mm.
Ndio hizo abuse.
Mhm.
Maana abuse ziko mbili, kuna physical, sijajua kama aliwahi kupigwa vipi, lakini kuna emotional abuse.
Mhm. Mhm.
Maneno hayo kama yametamkwa jana walivyokuwa wanaishi, kuna mengine labda alikuwa anatamkwa. Kwa ni yeye mwenyewe Zaylissa akijisikia kuongea ongea, yatoe ya moyoni.
Mm.
Lakini mwisho wa siku Haji Manara, he is a gem, anasema he is a gem, yani ni dhahabu, iko wazi kabisa. He is my brother, I love him. Lakini mimi pia kashatumia platform zake kunikaanga na watu wake.
Mhm.
Washaniongelea negative watu wake kwenye ma interview yao waliowahi kufanya.
Mm.
Lakini mimi sitafanya walichofanya wao.
Mm.
Mimi nitazungumzia uhalisia. Uhalisia ni kwamba ni dhahabu. Tutoe weakness zake, Haji Manara ni dhahabu.
Ndiyo.
Na hata wanawake anaowaoa wanapata all the platform kwa sababu yake. Kwa hiyo wamshukuru baada ya kumletea dharau zisizokuwa na msingi.
Sawa sawa. Ndiyo.
Hilo moja. Lakini mama, mimi nimejiuliza sana, unahisi kwa nini watu wamefurahi ndoa hii kuvunjika?
Kwanza niseme binadamu, hasa sisi wa Tanzania, jambo likiharibika tunafurahi. Hatupendi jambo liongoke. Wengi wetu hatupendi jambo liongoke, tunapenda jambo livunjike. Likivunjika kitu au ndoa ya mtu ikivunjika, hasa ya masuperstar, ndio tunakuwa tunafurahi, tunafurahi. Au mahusiano ya masuperstar yakivunjika, tunakuwa yani tunafurahia, hata sijui sababu kitu gani na tunapata nini hatujui.
Sio kwamba watu wana wivu na maisha ya masuperstar.
Hapo ndo napotaka kusema watu wana wivu ule wa kuona huyu mbona saa zote anaonekana na trend ye. Kama ukiingia kwenye peji ya Haji Manara akiwa anapostiwa kila siku, utasikia nyie TV yenu hamna mtu wa kumposti ila huyu bosi wenu kila siku mnaposti.
Wakati ndo bosi wao na anastahili eti wamwache jamani.
Sasa si ndo bosi wao, wasimposti kwa nini? Kama akipostiwa Zaylissa kila siku Haji na Zaylissa.
Ha?
Haya sasa washaachana, mtapostiwa nyie, watapostiwa wao walosema hayo.
Unahisi baada ya kuachana mama, unahisi baada ya kuachana bado Onesmo kamera iende kwa mama. Mama, unahisi baada ya kuachana Zaylissa atapostiwa Manara TV?
Atapostiwa kwa sababu ile si TV entertainment.
Unaamini hivyo?
Atapostiwa.
Mimi siamini kama atapostiwa.
Sipostiwe kwa nini?
Mimi siamini.
Na kwa hiyo itakuwa ubaguzi basi.
Wewe umewahi kuona Rushaynah anapostiwa mle?
Sa Rushaynah kitu chengine.
Same same, ni ile ile ex wife.
Kwa hiyo naye hatopostiwa.
Maana maachano yao ndio hivyo pia ya Rushaynah alikuwa ghafla. Zailisa umewahi kumuona anapostiwa?
Labda basi yeye mwenyewe anatakuwa anasema mtu fulani usimposti, hiyo itakuwa sio TV. Haiwezekani. Haiwezekani kwa useme mtu fulani usimposti. Sasa hiyo itakuwa habari au? Tutoe kwa wote. Mi rushwa, wewe rushwa hivyo, yani ndio raha. Lakini hata asipopostiwa, Zaylissa yeye mwenyewe kashamtengeneza maneno yako, Haji ni dhahabu. Kamtengeneza Zaylissa vizuri, amekuwa mtoto anavaa kuliko sana, bismillah mashallah.
Anapendeza sa. Haji Manara kiboko, nyota anayo.
Sasa hivi alivyomwacha, linaweza likatokea baba huko nchi za nje huko lenye mipesa yake, lenye kila kitu chake.
Lenye hela sasa. Na mimi mwenyewe ndo naona mimi ukiniuliza maono yangu sasa hivi mama, naona Zaylissa atapata mwanaume mwenye hela atakayempenda ule mtoto na kumthamini kwa sababu anastahili. Mzuri, ana kila kitu, anastahili. Sijui tabia, wanasema sura, tabia sio sababu ya mtu kuishi kwenye ndoa. Mimi ukiniuliza right now, Director Onesmo he's my mentor, anani mentor saa nyingine. Ukiniuliza right now mama, wanaume wanataka nini? Nimegundua wanaume hawaangalii una mahipsi makubwa wala makalio makubwa wala una sura nzuri. Kuna vitu wanaume wanavitaka. Nahisi wanahitaji amani, furaha na upendo.
Ndio.
Lakini zaidi wanataka kuheshimiwa na kuabudiwa. Kwamba akiongea unyamaze.
Ndio.
Ukikosea mwambie samahani mume wangu, hata kama yeye ndo kakosea.
Kweli.
Anarudi nyumbani tabasamu, unampa amani hata kama yeye anakukera. Hivyo ndo vitu ambavyo mimi nimechunguza wanaume wanataka. Na vitabu vya dini mama vinaongeza.
Na
Unajua mimi nashukuru Mungu najifunza vitabu kabisa, nina mwanaume anayejielewa.
kweli?
So I'm learning a lot through him. Na Onesmo huwa ananiambia vitu saa nyingine tukiwa tunaangalia watu stay on air.
Ndio.
Naona kabisa kweli, lakini hivi ndo vitu wanaume wanavyotaka. Mwanaume anayempenda mwanamke wake, nimegundua hawezi kumuonyesha onyesha kwenye mitandao.
Nimesema hayo mimi leo pia.
Hata kama ndio celebrities nini, kama you really want to marry this woman au umemuoa, mimi sidhani ni sahihi kuonyeshana onyeshana kwenye mitandao, lakini kwa sababu ni entertainment na inaleta hela, ile ndio hela yenu, good to go.
Ndio.
Lavidavi.